Karibu mtazamaji, na anatumai asubuhi yako njema na wewe mwenyewe ubuheri wa afya. Mabibi na mabwana, karibu katika uchanganuzi wetu wa siku ya leo. Mtazamaji, ifahamike kwamba kumekuwa na uhasama mkubwa zaidi kati ya Kimani Ichungwa na mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro. Ni nini haswa wawili hawa wanazozana? Mtazamaji, ndicho kitu ambacho ninataka kukuelezea. Mtazamaji, swala la kwanza, fahamike kwamba baada ya naibu wa rais Rigathi Gachagua kuweza kubanduliwa kutoka mamlakani, kuna tetesi kwamba mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro ndiye aliyechaguliwa kumrithi Gachagua kama bingwa ama kama mrithi wa siasa za eneo la Mlima Kenya, jambo ambalo mtazamaji linazidi kumpa Kimani Ichungwa joto jingi zaidi. Mtazamaji, ifahamike kwamba Rais William Ruto alipochukua kura mnamo mwaka wa 2021 na kuingia afisini mwaka 2022. Mtazamaji, kumekuwa na mengi ambayo yameweza kutendeka kati ya viongozi hawa waliokuwa wakimuunga mkono, huku wengi wakionekana kutofautiana ili kutafuta ubabe eneo la Mlima Kenya. Fahamu kwamba mtazamaji, Rais William Ruto alipoingia mamlakani alikuwa akitembea na mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro pamoja na David Ichungwa. Kila mahali alipokuwa akienda alikuwa akienda na wawili hao. Lakini mtazamaji, baada ya maandamano ya Gen Z ya kupinga Finance Bill ya mwaka 2024, mtazamaji, Bwana Ndindi Nyoro alionekana kujitoa katika serikali ya Rais William Ruto kisirisiri bila yeyote kuweza kujua haswa ni nini kilichotendeka. Lakini mtazamaji, fahamu kwamba mtazamaji, Bwana Kithure Kindiki ambaye kwa sasa hivi ndiye naibu wa rais mpya aliweza kutoa madaraka kwamba polisi watumie nguvu zaidi ili kuweza kuwatawanyisha wana Gen Z. Na wana Gen Z mtazamaji, hawajasahau kuwa Kindiki alisababisha vifo vya mamia ya vijana wasiokuwa na hatia, kwani vijana hao mtazamaji walikuwa wakitetea haki zao, na mtazamaji, kwa sasa hivi yeye ndiye naibu wa rais. Kimani Ichungwa mtazamaji aliweza kuvamiwa siku ya jana na vijana wenye hasira zaidi, huku wakisema kwamba hafai kukanyaga eneo la Mlima Kenya. Fahamu kwamba mtazamaji, katika kampeni za mwaka 2021 za Rais William Ruto, aliyekuwa karibu na yeye mtazamaji ni Kimani Ichungwa. Na mtazamaji, Kimani Ichungwa iliweza kusemekana kwamba atapata nafasi ambayo ni ya juu zaidi ama cheo cha juu zaidi katika serikali ya Rais William Ruto. Lakini mtazamaji, Kimani Ichungwa aliweza kupewa nafasi katika serikali ya Ruto hatimaye. Lakini kuna hali ya wivu kati ya hao viongozi hao wawili ambaye ni Kimani Ichungwa na mbunge wa Kiharu ambaye ni Bwana Ndindi Nyoro. Kuna taarifa mtazamaji ambayo Kimani Ichungwa aliweza kuisema bungeni. Mtazamaji, alikuwa akimwongelea Ndindi Nyoro kwa njia ya mafumbo, kwani alikuwa anasema kwamba Bwana Ndindi Nyoro hafai kuwa katika serikali, yeye ni msaliti. Fahamu mpenzi mtazamaji, yote ambayo Rais William Ruto aliyopendekeza walikuwa wakitembea pamoja na Kimani Ichungwa, huku wengi wakisema kwamba ama wengi walidhania kwamba Kimani Ichungwa ndiye atakayepewa uteuzi wa kiti cha naibu wa rais kilichoachwa wazi na Gachagua. Lakini mtazamaji, Kindiki aliweza kukichukua kiti hicho. Na mtazamaji, nafasi ya Kindiki Wakenya wakadhani kwamba itaweza kupewa Kimani Ichungwa. Mtazamaji, Moses Wetangula akapewa uteuzi huo. Kuna jambo ambalo mtazamaji limefichika katika serikali ya Rais Ruto, huku wengi wakisema kwamba kuna mchanganyiko katika serikali ya Kenya Kwanza. Jambo la kwanza mtazamaji, Kimani Ichungwa hamtaki Bwana Ndindi Nyoro, kwani mtazamaji, kuna habari kwamba mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro ndiye aliyechaguliwa kama mgombea wa rais miaka ijayo kutoka eneo la Mlima Kenya. Mtazamaji, fahamike kwamba miezi michache iliyopita kulikuwa na ugomvi mkali zaidi kati ya Bwana Gachagua na huyu ambaye aliyekuwa mbunge ama aliyekuwa kiongozi wa chama cha vijana cha vijana, ambapo tunaona mtazamaji, huyu ambaye ni Maina Njenga aliyekuwa akiongoza kikundi fulani cha vijana aliweza kumonya Gachagua waziwazi kumwambia kwamba aweze kushughulika na mambo yake ya kiserikali. Kwani mtazamaji, Gachagua hafai kuweza kung'ang'ania ubabe wa Mlima Kenya na yeye ndiye naibu wa rais. Maina Njenga aliweza kutuma onyo na kumkanya Gachagua aweze kushughulikia kitu kilichompeleka katika afisi ya unaibu wa rais na wala sio kuweza kutatanisha na kuvuruga watu eneo la Mlima Kenya. Mtazamaji, jambo hilo limeweza kuonekana kati ya mbunge wa Kiharu Bwana Ndindi Nyoro na huyu ambaye ni rafiki wa karibu zaidi wa Ruto ambaye ni Kimani Ichungwa. Jambo ambalo mtazamaji, Wakenya waliweza kukasirika zaidi na kuweza kumvamia Bwana Kimani Ichungwa. Kinara wa Mungiki, kundi la vijana linaloitwa Mungiki, ambaye ni Maina Njenga, aliweza kuupigania ubabe wa eneo la Mlima Kenya, mtazamaji. Lakini ikafika wakati ambapo wakaweza kukuwa na common agreement kwamba ni nani atakayeongoza eneo la Mlima Kenya. Na mtazamaji, kutokana na vile mambo yalivyo, tunaona kwamba ni Gachagua aliyeachiwa ubingwa huo, kwani yeye ndiye aliyeshikilia kiti wadhifa wa juu zaidi serikalini kutoka eneo la Mlima Kenya. Lakini mtazamaji, kwa mara hii kuna utata ni nani haswa ndiye aliyechaguliwa kurithi eneo la Mlima Kenya. Tunaona kwamba Kalonzo Musyoka aliweza kutoa taarifa akisema kwamba anangoja sauti ya Bwana Uhuru Kenyatta ili aweze kujitosa katika debe ama katika kinyang'anyiro cha urais mwaka wa 2027. Jambo ambalo mtazamaji limeweza kumpa Kimani Ichungwa baridi nyingi zaidi. Kwani mtazamaji, baada ya Gachagua kung'atuliwa, ilisemekana kwamba aliyepewa cheo katika ili kuweza kurithi kura za Mlima Kenya ni Ndindi Nyoro. Karibu mtazamaji, hapa ni Tany Digital. Weza kujiunga nasi kwa kubonyeza alama ya subscribe.